Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wetu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa nafasi tena kuendelea juu ya kipindi chetu hiki. Pahali tulifikia wiki iliyopita, tulizungumza juu ya Mariam, Mary amezaliwa, lakini babake akafariki. Babake alipofariki kukawa sasa kuna ushindani na mvutano mkubwa juu ya nani atakayemlea Mary akiwa msichana mdogo sana. Nimewaambia, narudia ndio tuweze kushikana. Mzee Zakaria ambaye alikuwa ni nabii wa wakati huo akajitokeza kusema kwamba mimi nitamlea Mary, yani Mariam, na kwangu mimi msiwe na wasiwasi, mimi niko na mamake, ndugu yake mamake, dadake mamake ndiye mke wangu. Kwa hivyo nyumbani kwangu atakuwa katika maisha mazuri bila ya taabu. Wakamwambia no, Mariam, Mary huyu ni mtoto wa mwalimu wetu Imran. Mzee Imran kama nilivyoeleza na wagusia alivyokuwa, alikuwa mheshimiwa sana kwa hawa watu, kwa hili eneo na hii family, na kama nilivyoeleza, yeye alikuwa ndiye imam na aliyekuwa mwalimu wa hawa watu. Walimuheshimu sana, walimuheshimu sana kama watu wanavyokuwa wanapowaheshimu viongozi wao walio wa kweli. So what happened? Wakamwambia hapana, mzee, kweli twakuheshimu wewe ni lakini kukupa tu Mary hivi basi hapana, huyu ataka, huyu ataka, huyu ataka, huyu ataka, huyu ataka. Mwenyezi Mungu atueleza, amwambia Nabii Muhammad, hukuweko wakati watu wakigombana, waligombana, nani atakayemlea Mariam? Nani mstahiki atakayeweza mtoto mtukufu, mtoto mzuri, mtoto mashallah ameacha na babake ambaye ni mwalimu wetu, lazima tuchukue jukumu sote. Yakaishia mambo haya katika kupiga kura. Ikapigwa kura iliyokuwa wama kunta ladaihim idh yakhtasimun, kulikuwa na mivutano vile. Nafikiri tunapoingia katika kuchagua viongozi tumejifundisha mengi katika mivutano, lakini hili lilikuwa ni chaguo tofauti. Nani atakayechukua jukumu la kumlea yatima huyu ambaye ni mtoto wa mzee wetu aliyefariki? Bas kaendelea katika kampeni za uchaguzi na kadhalika, akashinda Zakaria. Ikawa Zakaria ameshinda kura, na kwa sababu alikuwa ni mtume mheshimiwa naye kadhalika upande mwingine, na ndiye aliyekuwa kweli huyu mamake Mariam, yeye ni shemegi yake, ni dadake mkewe. Kwa hivi lile likaongezea na utu uzima wa mzee Zakaria na kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mwanasheria mkuu katika maisha ya Bani Israel. Wakakubali. Basi Qurani ina desturi ya kueleza vitu kwa lile linalofaa katika kisa, Haiendi tena kuondoa paukwa pakawa pa. Baada ya kukubaliwa Zakaria kumlea Mariam, akamchukua, akawa Mariam yuwaishi ndani ya msikiti huu mkubwa ambao uko mpaka leo. Mariam akawa yuwalelewa pale. Wakafalaha Zakaria, Zakaria akamlea Mariam. Mwenyezi Mungu hufanya miujiza kwa hekima yake kama ninavyowaambia, na kila jambo lilofanywa katika miujiza ni la kumsaidia yule mtume aliyeko wakati ule kuweza kupata nguvu za kazi yake. Kuna mambo kama wanadamu yanaweza kumshinda, kuna mambo hana nguvu nayo kuyapeleka mbele, hungia miujiza ya Mwenyezi Mungu mtume kusaidiwa. Lakini mara hii mambo yakageuka kidogo, miujiza ikaja kwa Mary. What happened? Nilieleza nairudia tena ndio tuunganishe kisa cha Mariam mamake Nabii Isa na uhusiano wake na mzee Zakaria na kazi zao na malezi ya Mariam yalivyopewa umbele. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab, ikawa Zakaria kwa sababu ndiye anayemlea Mary alazimika kumjulia hali, ameamkaje, ana haja gani, anatafuta kitu gani, amekosa nini, amepata nini. Lakini kila anapoingia katika zile room zake ambazo anakaa Mariam, wajada indaha rizqa, yuwapata chakula ambacho yeye Zakaria si alikileta. Napata matunda. Nimeieleza hii, lakini inafungamana na jambo muhimu jengine, nikairudia ili tuweze kushikana hapo mbele. So Zakaria akawa yuwashangaa, mimi ndiye ninayefaa Mariam kukupa chakula, na mimi ndiye wala sijakunyima chakula, lakini mbona kila nkiingia hapa napata chakula? Anna laki hadha, chakula hiki chatoka wapi? Sina haja ya kuirudia hiyo, nimeieleza katika ni mafunzo makubwa. Sisi watoto wetu wanakula vyakula ambavyo hatuvijui na hatujui waliowapa na hatuulizi. Yuaja mtoto anshiba nyumbani jioni, ambapo tunamtarajia tule naye tunywe naye, lakini yuko busy na shughuli shughuli nini. Ah, mimi nimeshiba. In fact marafiki zangu walinichukua, huyu amenipa pizza, huyu marafiki wa kukupa wewe pizza na machocolate wametoka wapi? Zakaria amuuliza Mary, anna laki hadha, hiki chakula anayekupa ni nani? Hiki chakula kimetoka wapi? Nimesema katika darasa iliyopita, sisi watoto wetu ni wahodari sana sisi kuishi nao, lakini si wahodari katika kuwalea. Mtoto amekuja amevaa saa nzuri na ni msichana, you don't care, you don't want to know. Mtoto amekuja na simu, wamuona kwamba simu yake yashinda simu yako. Ikiwa utauliza kwa kitabia ya kuwa huna neno, umeridhika. Pata wapi simu hiyo? Ah, just a friend of mine ameniletea hii kutoka hivi, hizi hata hakuna hapa. Oh, good girl, very clever, you're clever than your father. Mimi siwezi kupata simu hii. Yofurahia. Mtoto wako amepewa simu kwa nini? Badali ya simu yeye atoa nini kwa huyo alempa? Kwa sababu sisi tumetishwa na Qur'ani, zuyina linnasi hubu shahawati minan nisai, watu wamesukumwa waume kuwataka wasichana, kuwataka wasichana. Imetolewa hii ni chambo, umetolewa ni nini? Kuna fikra niliwaeleza watu wakati mmoja, ikiwa wewe ni mvuvi wa samaki, sijui mimi nimetoka pwani, mambo uvuvi wa samaki, babangu alikuwa mvuvi na wajomba zangu na watu.
Sikuwahi kuvua, lakini nimekuwa nao katika kuona mambo mengi. Sasa ukitaka samaki umlete nyumbani, yeye yuko majini, wewe uko juu, utafanya nini? Utakwenda tu utie mikono. Samaki ana silaha za miiba ya kukudunga, silaha za kwenda mbio zaidi ya wewe, silaha za kujificha katika mapango. Hata kuna samaki wana dive ndani ya mchanga. Sasa mtu hutoka na chakula, tafuta chakula cha samaki, ukatafuta samaki mzuri, ukamtia katika hook kile chakula na kamba yako ndefu. Samaki hajui habari ya hii kamba ndefu. Ye ukimtilia kile chakula katika hook, anakirukia mkipenda. Akikirukia ndipo anapojikuta jioni anachemka katika mafuta ya moto. Ikiwa samaki alifikiri wewe kwenda na kile chakula ni kwa sababu wapenda kumkirimu, amepiga wrong number kabisa, amepiga wrong number kweli kweli. Wewe sababu ya kumpa kile chakula ni kwa sababu unamtaka yeye. Na maisha haya ni maisha ya kila pahali, kila siku. Kuku wataka kumchinja, uhodari wako ni kuchukua mahindi ukamrushia. Huyu kuku akiwa na mawazo yake madogo, akiwa na mawazo kwamba wewe kumpa mahindi kwa sababu yeye ni mtoto wa nyumbani, ameumia. Atajikuta katika kisu sasa hivi bila ya huruma. Haya mahindi uliomrushia hafiki tembe 10, wewe ushamshika. Kitu cha pili kitatoka ni kisu. Kwa hivi yataka watu wawe na mawazo, haswa watoto wetu wa kike. Mariam yuwaulizwa na nabii. Mariam ni mtoto wa mzee Imran, amemlea kwa mipango mizuri ya heshima na adabu. Lakini mbona yuwapata chakula mimi sijui? Anna laki hadha, binti yangu. Mariam amwambia huwa min indillah, baba usiwe na dhiki, hii ni miujiza. Mi mwenyewe huwa min indillah, nakiona tu kimeletwa, nakiona kimewekwa, nakiona kimetandazwa hapa. Kwa hivi lilioko ni kwamba inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, Mwenyezi Mungu ni kazi yake kumpa amtakaye bila ya hisabu. Neema yoyote aliyokupa Mwenyezi Mungu, wewe huna ulichompa, huna ulichompa, hukununua. Na Mungu anakupa bila hisabu, viungo vyake anakupa bila ya hisabu, chakula chake anakupa bila ya hisabu, hewa yake unavuta bila ya hisabu, maji yake unakunywa ukioga, ukioshea bila ya hisabu. Imejaa vitu. Kwa hivi Zakaria alipoona akaanza kukumbuka, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kumpa Mariam chakula bila ya kuwa amekwenda fanya kazi, bila ya kuwa amemuomba mtu, hapa Mungu yuko. Na jawabu ya Mariam amwambia Mwenyezi Mungu humpa amtakaye bila ya hisabu. Akakumbuka, mimi nina haja ya mtoto huyu, ndiye Mungu ningemuomba, nimechelewa sana. Hunalika daa Zakaria rabba. Kwa mafunzo, yeye ni mtume, lakini kwa mafunzo aliyoyapata kwa msichana huyu ambaye atakuja kuwa mamake mtume mtukufu Isa mwana wa Maryam. Hunalika daa Zakaria rabbahu. Hapo Zakaria akaona, ala, mimi sijapata mtoto kweli, nimekuwa mtu mzima. Kama ninavyowaambia baadhi ya waandishi wa habari za Zakaria na maisha yake, wanasema alifikia mpaka miaka 120 hajapata mtoto. Mke alikuwa amemuoa ambaye ni anti yake Mariam, ni mwanamke ambaye alikaa naye miaka 30, wakati huo hajapata mtoto.
Lakini kwa tukio la kuona kwamba Marriam yuwapewa chakula bila ya hisabu na Mwenyezi Mungu, miujiza ni nini hapa? Miujiza ni kwamba Marriam kile chakula akikuta pale, hakuambiwa toka tutakuwekea sokoni, hakuambiwa toka tutakuwekea supermarket, toka chukua vocha hii nenda akachukua. Hapana, kinaletwa chumbani kwake. Wanaoleta hawa ni malaika gani? Hawajua Mwenyezi Mungu. 1, 2. Kikawa chaletwa chakula namna Mwenyezi Mungu atakavyokuonesha uwezo wake na nguvu zake na atakayo ndiyo wafanyayo. Chakula cha April kimepatikana katika wakati wa kiangazi. Wakati chakula cha wakati wa kiangazi, Mary yuwakipata katika wakati wa baridi, vitu kama hivyo. Zakaria akaona pakukumbuka ni hapa, nimekumbuka. Hunalika daa Zakaria rabbahu, hapo ndipo Zakaria aliposhtuka akaona amuombe Mwenyezi Mungu. Qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, ikiwa ya Rabbi hizi ndizo kazi zako, waweza kufanya utakalo. Kama njuavyo mwanadamu, naweza kughaflika, naweza kuchelewa, lakini sasa nimekumbuka, ewe Mwenyezi Mungu, nipe na mimi watoto wazuri au mwana mzuri. Innaka samiu dua, wewe Mwenyezi Mungu unasikia maombi ya mwenye kuomba. Ndugu zangu, tunajifundisha kwa somo hili kwamba wewe katika maisha usiwe na chuki, usiwe na dhiki, kwa sababu Mwenyezi Mungu anampa amtakaye, lakini nafasi zako zimejaa chungu nzima za hata wewe Mungu kukufungulia milango ya riziki bila ya tabu. Tumefundishwa nini na Qur'ani? Qur'ani katika aya zake zatuambia, wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dhakum ala ba'dhin, musikae kuvitolea jicho vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amewapa wengine hakuwapa wengine. Ni kazi yake. Mwenyezi Mungu aweza kumpa amtakaye zaidi ya atakavyo na akamnyima amtakaye, pamoja na kwamba ana dharura sana. Hii ni kuonesha utawala wake. Sasa wewe ukiona kwamba huyu ana kazi kubwa, huyu mimi nimesoma kabla yake, haikuhusu. Mwenyezi Mungu amempa kabla ya wewe. Kwa hivi usikae kutamani kwa chuki. Kwa nini yule amepewa? Akaanza kuwa yoyote ambaye Mungu amempa nafasi, Mungu ambaye wewe panda baskili, yeye apanda Mercedes, wewe panda wapiga mguu, yeye ana hili, huyu ana hivi, huyu ana helikopta. Ikakubabaisha sana. Habari iliyoko, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Wewe umekiona kitu mwenzako amepewa, umekiona kitu mwenzako ameruzukiwa, kiwe chakula, kiwe nyumba, kiwe ardhi, kiwe cheo, kiwe chochote kile. Mwenyezi Mungu akwambia, qul illahumma malikal mulk, ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndiye unayemiliki ufalme. Ukisikia mtu amefanywa mfalme, usikia mtu amefanywa kiongozi, usikia mtu ni Mungu anayemiliki ile. Tu'til mulka man tashau, ni kazi yako wewe kumpa utawala yule umtakaye. Watanzi'ul mulka mimman tasha, ni kazi yako kumpokonya hata kama ana nguvu gani. Wakati umetaka kumpokonya, utampokonya mtu, usikie amepokonywa cheo chake, hadhi yake, heshima yake, bila ya kujifahamu kimemtoka vipi. Ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Lako wewe, uduuni astajib lakum, unachokiona nimempa fulani, pengine wewe ulikuwa hujui kama hii pia neema.
Ulipoona nilichompa fulani mja wangu, ulipoona nimemruzuku fulani, ulipoona nimempa hadhi fulani, mwenye hadhi ni mimi. Usimchukie yule, hana makosa, hajui hata alivyopata. Rudi kwangu, uduuni astajib lakum, nambieni mimi nitawapa. Na mimi Mwenyezi Mungu katika mitaa mingine ametufundisha, wewe waweza kumuomba ukachelewa, ukaomba kazi miaka nenda miaka rudi, ukaomba hadhi miaka nenda. Mwenyezi Mungu ndiye anayefaa, ndiye anayejua time inayofaa wewe kupata neema kadha katika maisha. Atakatuangalie ni Mwenyezi Mungu atakupa, lakini yeye ndiye anayejua ni wakati gani neema kadhaa ya kufaa. Mtu anapawa gari leo, anapiga na anaua na amaliza watu. Mara nyingine Mwenyezi Mungu anakungoja uwe na akili nzuri, uwe angalau mtu mzima. Magari sasa kupelekwa na vijitoto vidogo, tuangalia, hakuna siku hatupati matangazo ya watu ambao wameumia, wameuliwa, wamefanyaje bila ya makosa. Lakini uombe Mwenyezi Mungu akupe kwanza, sikuona ti kila jambo analo mtu na wewe wataka. Mwambie Mungu akupe kizuri kinachokufaa. Mwenyezi Mungu atafanya hivyo, kwa sababu amesema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wa idha sa'alaka ibadi, Muhammad, wakikuuliza watu wangu huko chini, anni, kuhusu mimi, fa inni qaribun. Usiwaambie watu kuwa mimi niko mbali, niko mbinguni. Hapana, fa inni qaribun, mimi niko karibu na watu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, na mjibu kila mtu alitakalo anaponiomba. Mara nyingine kuna baadhi ya vitu Mwenyezi Mungu kwa ufalme wake ataka uvitake ndio akupe. Wewe ndani ya nyumba yako waweza kuwa kashi ziko nini ziko, lakini hujawanunulia wiki hii watoto wa ice cream, na waona kwamba kweli hawa wataka ice cream, lakini wedha vile iko, nikiwapa ice cream hawa mchana tutakuwa hospitali jioni. Ukazuia, kwambia leo chukueni popcorn, iko hakuna katika maisha. Tuelewana vizuri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapochelewesha la kukupa, ujue kuna sababu aijuayo yeye, wala si lazima aitangaze. Wewe fanya subra, amekwambia fanya subra. Mimi wakiniuliza watu waambie niko, ujibu da'wata dai, kila anayeniomba nasikia maneno yake. Falyastajibu li, watu na waniabudu tu, waliyuminu bi, watu waniamini kwamba mimi ni Mungu, uwezo nao na kutoa natoa. Mariam amesema, mtoto wa kike ametufundisha, amwambia Zakaria, Mwenyezi Mungu humpa amtakaye, humruzuku amtakaye bila ya hisabu. Wewe wataka namba kadha, Mwenyezi Mungu akakupa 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 mpaka ukakufuru mara nyingine. Wala haina maana kwamba anayepewa ni mtukufu sana kwa Mungu.